Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuri alfahmi wa tudih lana ma ashkala hatta yafhama innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta allamu ghuyub. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Huku upande huo haionekani kama wale watu Sheikh Rashadi wale wamekuja kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, haionekani. Muwakumbushe tu kwamba mko maulidini na hicho wanachokifanya sio cha sawasawa, na muwakumbushe nafasi ya eneo hili. Niliwahi mwaka mmoja hapa kusimama nikasema hivyo hivyo. Jirani hapa kulikuwa kuna baa, mjomba nikumbushe inaitwaje ile? Safari Bar. Unajua kitu kingine kinachotusumbua hapa mjini, tumezaliwa wengi miaka hii ya 90 fulani hivi, lakini wale ambao kidogo tulipata zama fulani tunakumbuka baadhi ya mambo. Uwanja ni huu huu, eneo ni hili hili, shughuli ni hii hii. Liliwahi kutokea tukio hapa, na msikiti ni huu huu, na siku ni hii hii. Kwa hiyo wakumbusheni wale vijana kule. Hapa nyuma kulikuwa na baa inaitwa Safari. Mjomba hapa atakukumbuka. Kakisoma maulidi kama hivi, ilikuwa mziki ukawa unatokea uko juu sana, kiasi ambacho sauti ya pale ikija hapa maulidi yakawa hayasomeki hapa, na nyie mko ndani, basi pakawa vurugu hapa. Sheikh Kasim Bitima ni kamishna wa fedha, akamwambia mmoja katika mabwana waliokuwepo hapa kuhusiana na kelele zile. Mmoja katika mabwana wale akaipokea amri ile kutoka kwa Sheikh Kasim, akaamrisha uwanja wote huo usome Ayatul Kursi. Mziki ulizimika, ile mitambo iliungua na baa ikafa pale pale, na wala haikuwa enzi za maswahaba huko. Na wengine nadhani mambo yale ni wakati ule wa kimasahaba sahaba. Mjomba, hebu nisadikishe, hili lilitokea kweli?
Na kwa hakika tena hiyo amplifier iliripuka kwa sauti.
Mmeyasikia maneno hapo? Au mfalme nao atakuongeza kitu? Hiyo amplifier ilipasuka kwa kishindo, na mimi wakati ule niko hapa kuchu chuchu, hayo nimeyaona. Ukiniona mpya, wewe ndo mpya. DJ alikuwa anaitwa Fanta wa Fanta ya Tanga. Fanta, wewe kama umekuja juzi, shauri yako. Sasa nyinyi mnaokuja shughuli hizi kisha mkaja kwa nia zenu mkaacha haya, wallahi chungeni sana. Mmemsikia Masudi alivyonkani leo, sio yeye, ni babake. Babake Masudi alikuwa anasoma Qur'ani hapa na babangu mimi, sauti ilikuwa ni hiyo. Masudi ana miezi miwili si mwezi mmoja tangu amekuja, sijasikia akiitoa sauti ile. Alwaladu sirru abihi.
Mtoto siku zote ni siri ya babake. Adam bin Ahmed bin Abdallah kaja leo ndio alofanya vile, na ukitaka msikilize Masudi kesho hatofanya vile. Lakini nini? Sharaful makani bil makini. Hunalika daa Zakaria rabba, ipo katika Qurani kwamba hapo Zakaria ndipo alipomuomba Mola wake. Hapo mwalimu wapi ulimwona leo kalia? Hunalika daa Zakaria rabba. Kuna vitu vinaitwa nafha na jamii yake nafahatu. Hivi ni vipawa ambavyo Allahu Subhanahu wa Ta'ala anavitoa kutupa sisi. Sasa wanachuoni wenyewe hususan wanachuoni wa kitarika wamevigawanya. Kuna nafahatu el makani, nafahatu zamani, nafahatu shakhsiya. Bila sema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna lirabbikum fi dahrikum nafahat fataarafu laha fa'asa ahadukum tusibuhu nafhatun fala yashqa ba'daha abada. Msalini Mtume Muhammad anasema Mwenyezi Mungu amekupeni nafha katika zama zenu, katika dunia hii, kimbilieni nafha zile, zikupieni. Kwa nini? Yawezekana mmoja wenu akabahatika ikampata nafha, baada pale asiwe muovu tena, ikawa yenyewe ni mtu wa peponi. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Kwa hiyo kuna nafha, kuna shakhs, kuna mtu ukimuona tu wewe umepona. Kama vile kuna watu ukiwaona umeharibikiwa. Wapo watu akikupitikia tu nuksi yake huna mganga atakayekutibu, na kuna watu akikupitikia hata ugonjwa uliokosekana kupimika na tiba yoyote, akikuona tu yule umepona. Na kuna wakati huo ukibahatika kuuswibu ukaupata wakati huo, mambo yako yameharibika, na kuna wakati ukiupata mambo yako yamebarikiwa. Ipo mijinga mijinga inakwambia hakuna siku mbaya. Nani kakwambia wewe? Anakwambia siku zote za Mungu sawa sawa. Wewe bwana, wewe neno lako ni sawa, lakini sio sahihi. Kwanza lazima ujue kila sawa nachukua nenda kwa Sharifu, sio kila sawa ni sahihi, lakini kila sahihi ni sawa. Tunaweza tusielewane hapo. Sawa sahihi, haiwezekani. Kuna kitu ni sawa lakini sio sahihi. Moja ni hiyo. Unasema siku zote ni za Mungu bwana, hakuna siku mbaya. Inawezekana ikawa sawa, lakini sio sahihi. Wewe unakubali kama Ijumaa ni siku bora au sikubali? Ijumaa ni siku nzuri, si unakubali? Kuna kitu kinachokosa kinyume, kwamba kuna kizuri tu kikakosa kinyume chake. Basi ikiwa Ijumaa ni siku nzuri, tafuta iko siku mbaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, kuna watu amewaangamiza fi yaumi nahsin mustamir, katika siku ya nuksi inayoendelea. Lam yanqati, iko siku ya nuksi, ole wako ikakupata hiyo. Uchomoki mzee. Lakini wewe kwa sababu ndio unaambiwa kila siku unakamata kamata, hebu tutafute tukutajie mzee, siku ya nuksi ni ipi, usianzie mambo yako. Ndio ziko ndoa zikifungwa siku hiyo zinakufa, ukianza kusoma siku hiyo uolewi, ukisafiri siku hiyo unaweza kufika lakini usiwaswili.
Vitu tofauti. Unafika lakini hujawasili kwa sababu umeondoka siku ya nuksi, mustamir. Na sehemu iko nafahatul makani, iko sehemu nzuri na iko sehemu mbaya. Nenda kule Wadul Muhassir, kule walipoangamizwa wenye kuangamizwa wale. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Hii kalori tawala. Asante Sheikh Hussein. Chuma hichi kinatoka Komoro kwa ajili ya Mtume Muhammad. Pale walipoangamizwa wale ashabul fil, wote hawa mashekha kina Sheikh Sameja wanajua, ukipita maeneo yale fiki inasemaje? Ukitoka kutoka Arafa unakwenda Muzdalifa, lazima ukate pale. Unaambiwaje? Upite kwa kozi, kimbia, naweza kuangamizwa na wewe. Sasa hata vitabu vidogo dogo usome Riyadh al-Badia na hizo vyote. Ukifika pale sema sio mzuri hapo, bado wako jamaa. Zakaria pale katika ile mihrabu aliomuuliza yule mwane binti aliyokuwa akimlea, anna laki hadha, hii vitu unapata wapi? Akasemaje? Qalat hiya min indillah, hivi vinatoka kwa Mungu. Mihrabu ni pa kuswalia tu, si ndio? Mbona tunakuona kuna maepo, mandizi, hiya min indillah. Alipoondoka yule binti, Zakaria alikuwa na haja zake, akasema pale nakwenda kutawasal naye. Akafika pale pale Mungu, hunalika daa Zakaria rabba, pale pale yalipokuwa anateremka yale maepo kutoka kwa Mungu, kauacha msikiti wote. Zakaria akamuomba Mungu pale mambo yake alipata. Hii napotezwa basi na sehemu hiyo. Nyinyi mwapata tukio hilo, na wazee hawa kabla hawajakufa wameshuhudia kweli. Hapa ilisomwa sura Ayatul Kursiyu na ile amplifier ilijivuta, ni kona tu hapa. Wengine kipindi kile sisi wadogo wadogo tunakaa inda niali, wale tukapindika tutakaa huku, lakini tumeliona mpaka leo mambo yale bado yapo. Nilikuwa nakaa kule na madrasa Mgani, mwalimu wangu huyu hapa, mswalie Mtume Muhammad. Nimeona niyaseme hayo baada ya kukerwa na zile vurugu za kule, lakini sikukerwa, huenda hawajui. Dhalika mablaghuhum min al-ilm. Na watu maadini, kila watu wana mambo yao. Wengine wamekuja hapa kwa ajili ya kasida, wengine tumekuja kwa ajili ya mawaidha, wengine kwa ajili ya hivi vinavyoshuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambavyo huwezi kuviona ila uwe na macho ya kweli. Babangu Mzee Alhaji bin Umar Kawambo wa Kongo anasema macho kwa namna mbili, kuna macho maliza kichwa na macho yaona haki. Unaweza kukaa hapa wewe una macho yako yanaona, lakini yanaona mifereji upate kuruka usitumbukie na usijigonge na viwambaza. Lakini kuna mwingine akikaa hapa hata hiyo viwambaza havioni, anaviona hivyo vilivyotajwa na Mtume vinavyoshuka hapa. Majalasa qaumun fi baitin min buyuti llahi yadhkuruna Allah wa yusabbihunahu illa nazalat alaihim as-sakina. Mbele kwanza hafathumul malaika, kisha nazalat alaihim sakina wa dhakarahumullahu fi man inda. Kuna vitu vinateremka hapa, sio lazima uvione, lakini kubali vipo. Tatizo letu kila kitu sharti ukione kwa jicho lako hilo, haiwezekani. Lazima una jicho la arifina ndio utaona. Bwana mmoja, simtaji jina, lakini katika wazee waliolea hapa Dar es Salaam, niliwahi kwenda kwake siku moja, akaniuliza, vipi, uko wapi? Nikamwambia nipo. Akasema najua kama upo lakini huonekani. Hii inaeleweka hiyo? Mtu mkubwa kabisa. Nilipata maarifa makubwa sana huko. Uko wapi? Nimekuwa makini. Ili neno uko wapi maana yake nipo, ila anapotaka kujua ni wapi, uko wapi, nikamwambia nipo. Sasa najua upo lakini huonekani.
Kila kisichoonekana hakipo, kila kisichoonekana hakipo, basi huna akili kwa sababu hiyo hamu. Unajua hamu, unashawahi kuona hamu yako, hasira zako, chuki na yale mambo mengine ya ovyo ovyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri, atulinde kwa baraka za wazee wetu na mashehe wetu. Mwisho niseme neno moja, nisamehe. Kuna misimu hiyo shetani inamuuzi. Kuna misimu shetani na wafuasi wake wanaudhika. Shetani mwenyewe OG na chawa wake anaudhika. Maana lugha hii ndio mnaelewa. Hadithu nasa bima ya'lamuna, ongea na watu kwa watu wanaojua. Niliposema washirika mkuelewa, lakini chawa naelewa. Kwa hiyo shetani naye anao chawa wake. Basi kuna misimu hiyo ikifika, kundi hili la Ibilisi na hao machawa wanaudhika. Msimu wa kwanza Ramadhani. Ibilisi haipendi Ramadhani kabisa. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya mwaka mzima aliyoifanya kupoteza watu ili aingie nao motoni inaharibika kwa Ramadhani, ima siku 29 au siku 30. Ikiingia Ramadhani tu Ibilisi anachukia sana, kwa sababu wale wote ambao kwamba kishawatia tiki anakwenda nao kule wanaachiwa huru kwa ile Ramadhani. Msimu mwingine ashhurul hajj, alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuka wala jidala. Msimu huu pia haupendi Ibilisi, kwa sababu kazi yote aliyoifanya mtu akibahatika kwenda kule tu, akirudi kayauma waradatuhu ummu, kayauma waladatuhu, kitaka kayaumi, kitaka kayauma, utajua mwenyewe na minahau yako hiyo. Anakueleza sawa sawa. Na msimu mwingine huu wa mfungo sita, huu ndio hautaki kabisa kuliko hata ile Ramadhani na hija. Nawaambia ukweli kabisa. Na ndio maana ile misimu miwili hajatuma watu kuichukia. Mtu anakataa mwenyewe tu Ramadhani haipendi, hija anaikataa yeye mwenyewe, mipesa anayo haendi kwa hija. Lakini mwezi huu aliozaliwa Mtume Muhammad, wanatoka watu na elimu zao na kumkataza tusiyafanye hayo. Huyo chawa wa Ibilisi, siwasikilize, siwasikilize. Na iko kwa uzuri, kila mmoja anaingia peke yake kaburini, huyo ndio usimsikilize kabisa. Uzuri wa kaburi ni hivyo. Hata mtu kama unampenda mkeo, mnakwenda kukutana peponi, lakini siku ya kufa anaambia, analia tu kidogo, kisha anakwambia tangulia, tutakutana. Au mki pamoja. Yule yule alikuwa anakuita honey, baby, my love, na siku hizi majina yamekwisha, wanaitana my oxygen. Uongo. Maana nikikosa nimekufa. Lakini siku ya kufa unakufa peke yako, your oxygen, you leave her in the coffin. Kasirika hiyo, naongea kasirika. Unakufa peke yako. Inathibiti ile yatba'u almayita thalatha, ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Unakwenda peke yako, mali yako haiendi, mkeo pia haendi, hata watoto. Sasa kwa ajili hii bwana, changamka we mwenyewe, wala taziru waziratun wizra ukhra. Jitahidi kija msimu huu wa Mtume Muhammad, changamka, kwa sababu kitu kidogo tu ukikifanya kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam unapata. Umeona watu waliotunza tunza wote wamepata tena sana, kwa sababu wametunza kwa ajili ya mahaba ya Mtume Muhammad. Taa hizi walizofunga wamepata, hiyo mibendera wamepata, kupendeza kwenu mmepata kwa ajili ya Mtume Muhammad, kwa sababu yeye Mtume ni wa wote, wa rahmati wasi'at kulla shay, rehema yangu inakienea kila kitu. Tufanyeni haya kwa nguvu kubwa ili tuokoke. Leo tupo katika kiwanja hiki kongwe chenye kuasisiwa kwa jambo hili, na leo nimefurahi mjomba nimemuona hapa, nimemuuliza umekikuta? Akasema yeye nimechoka kuhadithiwa, nataka nione Kesho Mnazi Mmoja pale, niwaombe kama tulivyokuja hivi. Uzuri wa maulidi hayana kadi bwana. Ukimwona mtu anataka kadi maulidini, ujue ananongwa. Inawezekana kawa kule kwa wanaosusia msiba. Maulidi yakimbilie, ndio ile fastabiqul khairat, kimbilieni katika mambo ya nini? Moja katika kheri kubwa kabisa, usimsikize mtu, maulidi, kwa sababu unakwenda kumwadhimisha Mtume Muhammad. Na Mtume shi'arul akbar min sha'airillah, wa man yu'azzimu sha'air Allah fa innahu min taqwa. Hakuna shiari kubwa ya Mwenyezi Mungu duniani zaidi ya Mtume Muhammad. Kumtukuza Mtume ni min taqwa alqulub. Kesho tujaeni kwa wingi pale, na maulidi ile sisi wengine ndio tulikuwa tumetawasal katika mambo yetu, maulidi ya Mnazi Mmoja, watu kwa sababu ilikuwa ndio mtoko wa mji, sawa mjomba? Watu wakija pale na wake zao na watoto wao na familia zao zote na kila kitu chao. Kweli maulidi kitaifa ni Geita, lakini Dar es Salaam ni Dar es Salaam. Dar es Salaam, Dar es Salaam. Sawa sawa. Sheikh Aziz, kesho uje mapema. Mapema kabisa, upendeze pale Mnazi Mmoja. Kutakuwa na hutuba za kutosha, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam atatajwa sana na madua mengi kabisa. Katikati ya uwanja pale tutaiombea hii nchi amani. Haijaharibika amani Tanzania bado, japokuwa kuna watu wanatamani iharibike, bado na haitoharibika Tanzania. Amani haito kwa ajili ya nini? Kwa sababu ya huyu amini Mtume Muhammad. Kile kitendo cha kuwekwa siku moja sikukuu nchi hii kwa ajili ya Mtume Muhammad itabaki kuwa ni kisiwa cha amani, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha, mpaka siku ya Kiyama. Ile kukubali serikali hiyo inayosema serikali haina dini, lakini ikakubali sikukuu ya Mtume Muhammad. Watini waturi wa hadha albalad, man huwa al-amin? Muhammadul Mustafa. Kitendo cha kumweka siku nzima, Mkristo haendi kazini, Muislamu haendi kazini, Majusi haendi kazini, pagani haendi kazini, hata changudoa siku ile haendi kazini kwa ajili ya Mtume Muhammad. Amani itatawala nchi hii ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Ndio usiku wa kesho. Sasa nitaona ajabu siku aliokuja huyu mtu, wewe uko nyumbani eti una remote mkononi unaangalia vitu vingine. Basi kama unaumwa ndio siku ya kupona pale. Si unaumwa? Msikize Ahmad Shauki anasema majitu babaka madihan bal da'iyan wa min almadihi tabarru'un wa du'a. Katika kasida yake Wulida al-Huda, amefika pale anasema sikujia mlango wako ya Rasulullah, eti nimekuja kukusifu. Sina ulimi wa kukusifu wewe, sina, kwa sababu mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala kishamaliza sifa zote kwa gredi zote kwa ajili ya kukusifu wewe. Mimi na tabaruku tabaruku tu, lakini nimekuja kwako, hata kama unaona nakusifu kwa kasida yangu, lakini lengo langu daiyan, nimekuja kukuomba na haja zangu mimi, na dhiki zangu, na vigonjwa vya dhahiri na vingine vya siri. Watu wote si wabovu, tunaonekana nje tu wazima, magonjwa maadi na hisiyu na maanawi. Kuna mtu yeye anavuta sigara haipendi, lakini hawezi kuiacha tena, anaivutia chooni. Ukimwona anakwenda chooni, sio anaenda kunini, anaenda kuvuta sigara fika kule na alafu anatoka na haitaki dawa ya kuacha sigara. Mtume Muhammad tawasal kwake, na vigonjwa vingine vingine, wengine wachawi tu, hawezi kuuacha ule uchawi, addicted. Njoo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa maji tu babaka madihan bal da'iyan, nimekuja kukuomba.
Sifa kama vile mimi nikitaka kumuomba mtu, kabla sijamuomba naanza kumwambia Sheikh Azizi bin Salim, anta rajulun jamilun, anta uko karibu na Sheikh Salim Bakhresa, wewe Kariakoo yote hii yako na kusifu wewe, mwisho kigongo kwa lazima mimi sijashiba leo. Ndio tunavyofanya kwa Mtume Muhammad, tunamsifu sifu. Fa idha madahtu Muhammadan biqasidati falaqad madahtu qasidati Muhammad. Hata kama nitamsifu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kasida yangu, maana yake naisifu kasida yangu kwa Muhammad. Lakini mimi sina ulimi wa kumsifu Muhammad kwa kasida, sema naitia rangi kasida yangu, naisifia kwa kutawasal na Mtume Muhammad. Kesho kutakuwa na zafa baada ya swala la asiri. Zafa nayo ni jambo kubwa tulivyopokea kutoka kwa wazee wetu. Hata ukikaa pembeni tunaitizama ile zafa, ule umma ule unaopita ule, wewe mwambie Mungu unaoyataka unapata. Lilili bora tuliseme seme kabisa, ndio meza meza kutafuna nchepeni. Kaa pembeni, zafa ikipita, mwambie Mungu, kwa umma huu uliotoka kwa ajili ya Mtume Muhammad, mimi nikose kodi kweli? Kwa umma huu hawa hawataki chochote, wanakutaka wewe na wamtaka mtume wako. Mpaka leo mimi watoto wangu hawajaenda shule kweli? Alafu uone itakavyokuwa. Idhil fata hasba i'tiqadihi yuntafii wa man lam ya'taqid la yantafi. Tuliambiwa na wazee wetu, Mungu awarhamu. Mtu ananufaika kwa itikadi yake, asokuwa na itikadi hapati kitu. Mswalieni tena Mtume Muhammad. Tutazunguka mji wote huu kwa njia zilizopangwa, tutarudi tena pale kiwanjani, tutaswali magharibi, tutakwenda kupumzisha kidogo. Baada ya Isha mubasharatan kutakuwa na salatu ala nabi ya kutosha, tutamswalia Mtume, tutafanya kasida itakazojaliwa, tutatoa hutuba, lakini mwisho tutapata ghayatul maulid. Baada ya ghayatul maulid tutapata faidatul maulid. Faidatul maulid ni nini? Ni ile dua hii, Allahumma ya basitul yadaini bil atiyah, nunua, nyanyua mikono yako muombe Mwenyezi Mungu mambo yako. Ndio sababu ya kuwekwa mambo haya. Hawayapendi watu mambo haya kwa sababu ni wasila wa sisi kufanya tuongoke na kufanikiwa. Ndio wanatia dosari, hayafai. Lakini huoni jambo wanavyosema yanazidi kushamiri. Niwaombe kwa haya, nimechukua muda mrefu sana. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri kwa baraka za wazee wetu walioasisi mambo haya, basi na sisi tupite mle ili tufike huko ambako wao walifika, turudi kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa nyoyo zetu zenye kusalimika.
Amin ya Rabb.
Wama alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunakushukuru.